Wewe haufananishwi Yesu na kitu kingine, haulinganishwi na chochote, Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo. Indeed, there is nothing that can be compared with you, O Lord. And this morning we surrender ourselves to you, mighty Father. We surrender ourselves before your presence, O King of Glory. As we start this service, my Father, we pray for your presence to walk with us, O God. We pray for your presence to be in our midst, my Father. We pray that, Lord, from the beginning to the end, Lord, you shall walk with us, King of all our glory. And we want to silence every power of the enemy that is rising against our service, that might rise against anything this morning. We rise against it in the name of Jesus Christ. And we surrender everything to your able hands, my God, that you may take control in the name of Jesus Christ. We give you praises this morning. We adore your name, our Father. There is none who is like you. Thank you for you have heard and are going to do. For this we pray through Christ Jesus, our Lord and our Savior. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama tu hivyo, tutasomewa Zaburi.
Bwana asifiwe. Tukiwa tumesimama hivyo, nitawasomea Zaburi ya siku ambayo ni Zaburi mlango wa 120. Zaburi mlango ni wa 120. Na nitasoma. Katika shida yangu namlilia Bwana, naye akaniitika. Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo yangu uongo na ulimi wa hila. Akupe nini? Akuzidishie nini? Iwe ulimi wenye hila. Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekataa katika Mesheki na kufanya maskani yangu katika hema za Kedari. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Utukufu.
Na Roho Mtakatifu.
Iwe. Amen. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Kutoka 24. Kutoka 24. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikilie Bwana, mkamsujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakayemkaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatamkaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Na watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. 4. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. 8. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hao wakuu wa wana wa Israeli. Nao wakamwona Mungu, wakala na kunywa. 12. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi. Kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunikiza mlima. Nao huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunika siku 6. Na siku ya 7 akamwita Musa kutoka kati ya lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlima. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40, mchana na usiku. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Praise God. Praise God again. Somo la pili katika Mathayo chapter 9 verse 1 to 8. Akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, aliwaambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni ili ni kusema umesamehewa dhambi zao, au ni kusema kuondoka uende. Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehea dhambi. Amwambie yule mwenye kupooza, ondoka ujitweke kitandani chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Mkutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri na namna hii. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Atie Mathayo akamwambia nifuate.
Akaondoka akamfuata. Thank you.
Hilo ndilo neno la Bwana. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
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 Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Makofi kwa Yesu, Jehova. Oh, imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, sifuni, sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Oh, sifuni, sifuni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, Jehova ametuletea uzima.
Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, Jehova ametuletea uzima tele.
Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, Jehova ametuletea uzima tele.
Jehova ametuletea uzima tele.
Oh, Jehova ametuletea uzima tele.
Jehova ametuletea uzima tele.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi nyingi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi nyingi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba.
Haleluya.
Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi nyingi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba Yesu, haleluya.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi nyingi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba
Haleluya.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna.
Ukienda Ulaya hakuna kabisa, ukienda
Naomba Mungu kwa njia ya kipekee, kwa kunyenyekea katika madhabahu haya, ya kwamba Mungu ukatamalaki na ukatawale katika maisha yetu, hasa wakati huu, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, sisi umetukubalia ya kwamba tuingie katika hekalu lako kwa kukuabudu, na tunapokuabudu twakumbuka ya kwamba miongoni mwetu katika kanisa hili wapendwa wetu hata nje na wengine ambao Baba twawajua na wale hatuwajui wanapitia katika hali ya kuhangaika katika miili zao. Na kwa hivyo sasa tunanyenyekea na kuomba hakika Baba mtakatifu wa watakatifu, kwa njia ya kipekee ukawatembelee. Baba, ukawatembelee ni kwa sababu wewe ni mtakatifu. Mungu, unapowatembelee Baba ukawape uponyaji ni kwa sababu twakuhitaji. Tembelea kila mmoja aliye hospitalini, mfalme wa wafalme. Tembelea kila mmoja wetu aliye miongoni mwetu na Mungu wetu mfalme wa wafalme ajisikii vyema. Lord, in the name of Jesus, we want to decrease that you may increase in our life, O Lord. And for every cells that are not functioning, King of glory, this morning we declare and we continue to pray that may you synchronize those cells in a mighty way. The Lord Jesus, we want to hear testimonies that indeed, God, you've done it for us. As you've done it to others, even in this altar. Lord, we trust upon you that you're going to do it. Thank you, Father, and thank you, Lord. Tunapoendelea na kukuabudu na kulitukuza jina lako katika madhabahu haya asubuhi ya leo, hata kwa njia ya kipekee tukijiandaa kusikia neno lako. Baba, tuomba mfalme wa wafalme Mungu ukanene pamoja nasi. Unaponena na mtumishi wako kwa ajili ya kila mmoja wetu, tuamini ya kwamba Baba, tutakapotoka mahali hapa tutatoka jinsi tumeingia. Kuna jambo jipya ambalo Baba litatendeka maishani mwetu. Ukatutembelee Baba na ukatende yaliyo mema. Wanaohangaika kwa magonjwa ambao Baba ni ya kutafuta kazi na kutafuta mali, Baba tuendelea pia kuwapeana mikononi mwako kwa njia ya kipekee. Baba, ukawatembelee, ukawawezeshe, ni kwa sababu wewe ni mtakatifu. Na hivyo sasa tumeomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu tawala. Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Achilia moyo wako ili Yesu akaweza kutawala moyo wako. Achilia mwili wako ili Yesu akaweza kutawala mwili wako. Tawala roho, Yesu tawala. Oh yes Lord.
Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Bwana Yesu ni mwema.
Amen. Kwa majina naitwa Ann Kamau. Zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nafurahi kusimama katika madhabahu haya mwaka wa 2021. Bwana asifiwe. Na hasa Sunday ya mwisho ya mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi walioanza mwaka huu, ni wengi ambao wameanza mwezi huu, lakini hawajafika mahali ambapo tumefika. Kwa hivyo nataka kunyenyekea mbele za Bwana na kumwambia kwamba sio kwa sababu ninastahili, sio kwa sababu mimi ni mwema mbele zake, sio kwa sababu najua kuomba ama kuimba vizuri, lakini ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru mchungaji kwa hii nafasi, Kwa maana kama sio yeye singekuwa mahala hapa. Bwana asifiwe. Kwa wageni nimetumika katika hii kanisa, lakini Mungu akaona mwaka uliopita niweze kutumika in our mother church. Bwana asifiwe. So nimekuwa nikitumika hapo, na siku ya leo nikapata nafasi kuingia mahala hapa, na kwa hakika ni baraka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Naona masaa imeenda sana, na kwa bullet zetu service inafaa iishe saa 5. So sijui kama nitahubiri dakika 5, then in the next minute tumalize service. Kwa maana tulikuwa na mkutano wa Malelida, mchungaji akasema ibada masaa iwekwe. Bwana asifiwe. So watu wa Kanuku sijui ni nini mtakuwa mkikata, lakini mchungaji alisema from all the daughter churches tulikuwa mkutano wa Malelida na tukaambiwa watu waangalie masaa. Bwana asifiwe. So mimi nitahubiri dakika 5 ili mchungaji asisikie, kwa maana anajua niko hapa ati niliharibu masaa. Mimi sitaki kuharibu masaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika mipangilio yenu muangalie masaa, kwa maana mchungaji alisema masaa iangaliwe, na mimi sitataka kuharibu, na tulitoka mkutano just last week. So maandiko ambayo tutaangalia ni ambao tumesomewa kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 9 kuanzia 1 hadi 8. Mathayo Mtakatifu sura ni ya 9 kuanzia 1 hadi 8. Kabla hatujafika hapo, tukisoma sura ya 8, maandiko inasema, nianzie 32. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mijini, wakazienezea habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu. Nao walipomwona walimsihi aondoke mipakani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba kama vile tunajua wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia wakati Yesu alipoingia katika merikabu akiwa na watumishi wake. Na alipoingia katika merikabu, maandiko inasema ya kwamba ile merikabu ikaanza kuyumbayumba. Na wakati ilipoanza kuyumbayumba, kwa maana Yesu alikuwa amelala, wakaenda wakamwamsha wakamwambia, Yesu amka, kwa maana tuko karibu kufa. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba Yesu alipoamka aliweza kutuliza mawimbi. Na hapa pia tunapomalizia tunaona Yesu akaenda, alipokuwa akienda pia akakutana na watu wawili ambao walikuwa na pepo, na Yesu aliweza kukemea zile pepo na zikaweza kuondoka. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya yale mambo yote ambayo Yesu alikuwa amefanya, maandiko inatuambia ya kwamba habari njema zikazunguka zikaenea ulimwenguni kote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu angejua kuna mgonjwa mahali, alikuwa anajua ya kwamba kuna Yesu wa Nazareti ambaye anaponya. Bwana asifiwe. Na kwa baada ya habari kuenea, tunafika sasa sura ya 9, mahali ambapo maandiko inasema akapanda chomboni, akavuka akafika mjini kwao, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya habari njema ya Yesu ambayo ilikuwa imezunguka kila mahali, tunaona ya kwamba kulikuwa na mwanamume ambaye alikuwa amepooza, na upoozo ambao alikuwa amepooza hangeweza kuondoka mahali ambapo alikuwa. Kwa hivyo tunaona marafiki wake wanne wakajitoa kwa sababu walisikia habari njema za Yesu, wakasema ya kwamba watamchukua wampeleke kwa Yesu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya ile habari njema ambao watu walikuwa wamekuja, wamesikia Inasema mahali Yesu alikuwa palikuwa pamejaa watu. Bwana asifiwe. Kama vile hata sasa watu wakisikia ya kwamba Uhuru Park watu wanaponywa, watu watakimbia waende huko. Bwana asifiwe. Hata kama utaambiwa ukanyange vifagio, utakanyanga ili upokee uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliposikia ya kwamba Yesu anaponya, maandiko inasema ya kwamba wakafika mahali pale wakiwa wamebeba mtu wao kwa kitanda. You can look just and see such a faith. Bwana asifiwe. Hawakujali jinsi watakavyombeba, lakini walimchukua tu na kitanda yake, na walipofika mahali pale pia hawakukufa moyo. Bwana asifiwe. Hata kama umati ulikuwa umejaa, wakajaribu kutoa mabati ili waingie mtu wao apone. Bwana asifiwe. You can look for such a great faith. Imani kuu ambayo marafiki hao walikuwa nayo, ya kwamba walijua kwa hakika huyu rafiki yetu amekaa mahala hapa sana, na kwa sababu tumesikia ya kwamba Yesu wa Nazareti anaokoa, Yesu wa Nazareti anaponya. Walikuwa hata wamesikia ya kwamba Yesu ako na nguvu ya kufungua macho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaona wakipeleka huyu rafiki wao wataweza kuponya, lakini maandiko inatuambia wakati walipofika mahali pale, Yesu akawaambia, nimeona imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama siku ya leo Yesu anaweza simama mahala hapa aseme, watu wa Kanuku, nimeona imani yenu. Bwana asifiwe. Hata hawakujiorodheshea kwa Yesu, hawakuenda wamwambia Yesu tumekuja, lakini tu Yesu alipowaona akaona imani kuu iliyokuwa na wao. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu imani. Imani tunaambiwa ya kwamba inahamisha milima. Imani inafanya mambo makuu. Imani inafungua maisha yetu. Imani inatuma hata siku ya leo, hata kama hatuna tumaini ya kesho, kwa sababu tuko na imani ndani yetu, tunajua kwamba tutaona kesho. Bwana asifiwe. Hata kama maisha yako inaenda namna gani, hata kama leo kulikuwa kubaya, tunaishi na imani tukijua ya kwamba leo nimeenda katika biashara sijauza, lakini siku ya kesho nitauza. Bwana asifiwe. Hawa watu wakaenda wakiwa na imani ya kwamba rafiki yao atapokea uponyaji. Sijui ni wangapi mahala hapa wanaweza simama kwa sababu mtu fulani anateseka mahali, wasema ya kwamba tutasimama tuende na imani ili tuweze kumsaidia huyo mtu. Bwana asifiwe. Kanuku, Bwana Yesu asifiwe. Rosemary amekuwa mgonjwa. Sijui ni wangapi walichukua hatua ya imani hata kuenda kumwangalia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna washirika labda wengi katika kanisa. Sijui kama umechukua hatua ya imani kuenda tu kuona huyo mshirika, ama tutakuwa tunaketi tunagojea tukitangaziwa mtu ameaga. Hiyo wakati ndio tutajitayarisha, wamama tuvae full uniform. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kuzindikisha mama yetu ambaye ameishi akiungua kuanzia 2018, tuende tumpumzishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu imani. Imani sio tu kuonekana katika nyumba ya Bwana. Imani tu sio kusimama katika madhabahu haya. Imani ni kuchukua hatua ya imani hata mahali ambapo watu hawakuoni, uende uonekane uko na Mungu. Bwana asifiwe. Sijui ni wangapi wamechukua hatua ya imani na Roho wa Mungu ananena kwa sababu ya kanisa hili, mumepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wangapi watachukua hatua ya imani, waseme madhabahu haya haitapungukiwa, waseme madhabahu haya itawaka moto. Bwana asifiwe. Mungu anataka tuchukue hatua ya imani kama vile hawa wanaume wanne walichukua hatua ya imani kwa sababu ya rafiki yao. You can imagine for a friend. Na wewe labda hata hujaichukua hatua ya imani kwa sababu ya ndugu ama dada yako, lakini hawa walichukua hatua ya imani kwa sababu ya rafiki yao. Tuchukue hatua ya imani. Bwana asifiwe. Mungu anataka tuchukue hatua ya imani, na imani inapimwa. Kuna wale Dogo. Kuna wale ambao wako na imani mingi kidogo na kuna wale ambao wako na imani imejaa. Sijui imani yako iko mahali, iko wapi? Sijui kama tunaweza pima imani yako asubuhi ya leo, inaweza kuwa mahali inaweza kuwa wapi? Bwana asifiwe. Na maandiko inaendelea inatuambia, Yesu alimwambia, na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mna waza maovu mioyoni mwenyu? Tunaambiwa kwamba hapo palikuwa na waandishi, na wakati ambapo Yesu alisema ya kwamba alipoponya huyu mwana the man ambaye alikuwa amepooza, maandiko inasema sio kumponya tu alimponya, bali alimwambia ya kwamba umesamehewa. Bwana asifiwe. So tunapochukua hatua ya imani, sio kuponywa tu tutaponywa, bali tutasamehewa na dhambi zetu zote ziishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa nataa, kwa maana waandishi wanajua mambo zaidi, wakataka kuonyesha Yesu ya kwamba hajui jinsi anavyofanya, lakini Yesu akawaambia, ninajua ya kwamba anayeweza kusamehe dhambi ni Yesu peke yake, lakini pia Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. So kwa sababu nimesema sitaki kuchukua muda, tuchukue hatua ya imani. Mwisho wa mwezi wa 9, kama umekuwa ukikuja kanisani kwa maana ni kawaida, chukua hatua ya imani uanze kutenda jambo katika nyumba ya Mungu, kwa maana nawaambia ya kwamba wakati unafika. Bwana asifiwe. Na utakapolala kama Rosemary ambavyo amelala, kazi yako yote itakuwa imeisha. So tufanyie Mungu kazi wakati huu tukiwa na imani ya kwamba Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Sijui kama unapitia magani katika jamii yako, sijui katika maisha yako unapitia yapi. Nataka kukuambia tu unahitaji tu just a step of faith. Bwana asifiwe. Kama vile hao walichukua hatua ya imani, wakaona hata kama hawatapata mahali kwa mlango kwa kuingililia, ni heri wataingililia huko juu ili wamuone Yesu. Bwana asifiwe. Na nataka kukuambia utakapomuona Yesu, maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Maisha yako itabadilika. Watu wamuinue Mungu kama vile walipoona huyu mzee walianza kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu asifiwe katika maisha yako. Na Yesu asifiwe katika maisha ya jamii zenu. Na Yesu asifiwe katika kanisa hili. Na Yesu atasifiwa wakati wa mama mtaamka. Bwana asifiwe. Wakati wazee mtaamka, mtumikie Bwana. Pila ni hao wanashikilia kanisa. Kanisa ikikosa pila inaanguka. Bwana asifiwe. So you must raise up for the Lord. Bwana asifiwe. Tumtumikie Mwenyezi Mungu na kwa hakika atatenda mema. Tusimame kwa miguu yetu tunapoomba. Sijui imani yako iko wapi. Sijui ni lipi hilo ambalo halijatendeka katika maisha yako, kwa maana imani yako imekuwa chini. Mwisho wa mwezi wa 9, mwaka ambao ni wa kuzaa, Mungu anataka tuinue imani yetu. Kama kuna mambo ulikuwa unatenda Mungu ukamngojea akakosa kukuja, inua imani yako siku ya leo, na kwa hakika atatenda, kwa maana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea mbele zako. Tunakuinua Baba, tunakuabudu Bwana wa mabwana. Ni asanti Baba kwa maana umenena nasi Mungu ishie milele, ya kwamba Baba tuwe watu wa imani, mfalme wa ajabu. Inawezekana kuwa tumepungukiwa Bwana wa mabwana, tunaomba kujazwa na wewe Mungu ishie milele, hata imani yetu ikakuwa ya matendo Jehova, hata tunapoenda mfalme Mungu ishie milele, jina lako litadhihirishwa kwa maana wewe ni Mungu. Tunasema ni asanti mfalme wa ajabu. Jaza Baba hata imani yako ikajaa watu wako Jehova, wanapokutafuta Bwana wa mabwana, hata wasipungukiwe kamwe Mungu ishie milele, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Tawala Mungu mwenye uwezo, mfalme wa ajabu, tendea watu wako Bwana wa mabwana, kama vile ulivyotendea mwanaume huyu mfalme wa ajabu ambaye alikuwa amepooza, Mungu ishie milele, ukamuondolea upofu wake Jehova. Unaweza kwa maana wewe ni mwaminifu. Ambaye amekosa kupokea jambo lake Siku ya leo, kwa sababu imani yake ilikuwa chini. Jehova, ninaomba ukaizidishia Bwana wa mabwana. Twasema ni asante, uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Tumpigie Bwana makofi.
Baba mwenye enzi na uishie milele, tunasema ni asanti kwa wema na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi katika ibada hii, Mungu ishie milele, na tumehisi uwepo wako Bwana wa mabwana. Twasema ututangulia Mungu ishie milele, hata mahali ambapo tutaenda, mfalme wa ajabu. Hata baraka zako mfalme ziwe pamoja nasi katika kila tutakalotenda, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Twasema ni asanti, uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.